Na mtazamaji, kuna ukweli na kuna ukweli fulani kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba yule ambaye ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper akaweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2027. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254, kutokana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba Raila Amolo Odinga huenda akamuunga mkono Daktari Stephen Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027. Na mbona nasema hivi? Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Raila Amolo Odinga ameamua kuweza kumteua Stephen Kalonzo Musyoka kuweza kuongoza muungano wa Kenya Kwanza ama muungano wa Azimio la Umoja kwenye mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Na hiyo ni ishara ya kwanza kwamba Raila Amolo Odinga anamwamini Stephen Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi ambaye anaaminika ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, na ndio maana aliweza kumteua Kalonzo Musyoka kuweza kuongoza mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Daktari Stephen Kalonzo Musyoka akaweza kuwa kiboko cha Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027. Na kwa upande mwingine ni kwamba Raila Amolo Odinga pia amefichua kwamba anamwamini sana yule ambaye ni kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa Opiyo Wandayi, na kuna uwezekano kwamba huenda Opiyo Wandayi akakuwa kingpin wa eneo la Nyanza, ambapo endapo Raila Amolo Odinga atakuwa anastaafu, basi kuna uwezekano kwamba Opiyo Wandayi akaweza kuchukua usukani wa kuongoza siasa za eneo la Nyanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka sasa imefika wakati yeye pia aweze kuwania kiti cha urais wakati ambapo Raila Amolo Odinga anapanga kuweza kustaafu, ama endapo Raila hataweza kujihusisha na masuala ya siasa tena?